Leo tumepokea andiko la asasi za kiraia au wanaazaki ambazo limeainisha maeneo mbalimbali yanayohusiana na jinsi gani tunaweza kushiriki katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kama mnavyofahamu, ugonjwa wa corona ama COVID-19 ni janga la kidunia na nchini hapa ugonjwa huu umeshaingia, na katika mapambano ya ugonjwa huu inahitaji ushiriki wa kila mtu. Unahitaji ushiriki wa serikali, unahitaji ushiriki wa sekta asasi ambazo za kiraia, na inahitaji ushiriki wa kila mwananchi. Ili tuweze kudhibiti ugonjwa huo, tunahitaji kila mmoja wetu ashiriki. Niwapongeze sana wanaazaki kwa kuja serikalini na mpango mkakati wenu mzuri ambao unaainisha maeneo mbalimbali na ambayo mmeyafanyia utafiti na mnaona kwamba mnaweza mkashiriki kama wanaazaki kwa pamoja na serikali katika kupunguza athari na makali ya ugonjwa huu katika jamii ya Watanzania. Niwaahidi tu kwamba sisi kama serikali tumepongea mpango huu, mkakati wenu, tutausoma na tutarudi kwenu.
Mpango mkakati wetu huu pamoja na position paper hii umeandaliwa na asasi za kiraia zisizopungua 200 toka bara na visiwani, na tunawakilisha maelfu ya asasi za kiraia zingine. Tanzania sasa hivi tuna takriban asasi za kiraia 40,000 na wako katika kila wilaya, kila mkoa. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kipindi hicho ambapo tumeona tumekaa kimya, kwanza kuna wengine wanaendelea na kazi, lakini tukaona sisi tufanye tathmini. Andiko letu hili kwanza limeainisha changamoto ambazo tayari zimeshajitokeza, madhara yaliyotokana na hatua zilizochukuliwa, lakini tukaenda mbali tukaangalia ni namna gani sasa tunaweza tukawa sehemu ya mchakato ambao serikali yetu inaendelea kulifanya. Kwanza tumeanza kwa kuipongeza serikali yetu kwa kazi ambayo wanaifanya sasa hivi chini ya usimamizi wa Ummy Mwalimu. Wamefanya kazi ambayo kwa ujumla sisi kama asasi za kiraia ambayo kwanza tuko chini ya wizara hiyo tunafarijika.
Sisi kama kundi la watu wenye ulemavu tunasema kwamba uwepo wa ugonjwa huu pia umetuathiri sana. Kwa hiyo tumeona ni vyema na sisi tushiriki na wenzetu kwenye hii position paper ili tuainishe maeneo ambayo tunaweza tukafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, kutoa elimu kwa watu wenye ulemavu, kuainisha aina ya vifaa na mahitaji ambayo tunahitaji katika kipindi hiki cha kupambana na corona, ili mwisho wa siku na sisi tusiachwe nyuma kama kundi la watu wenye ulemavu.
Mjumuiko huu wa asasi za kiraia walioandaa mpango kazi huu ni asasi za kiraia takriban 200 nchi nzima bara na visiwani, lakini mpango mkazi huu utakwenda kutumika na asasi zote ambazo zinapatikana katika Tanzania hii, na kama alivyokwisha sema waziri, kazi hii haiwezi kufanyika bila kufanya na serikali. Kwanza sisi tunapongeza na kuishukuru sana serikali yetu, sasa wizara yetu ya afya chini ya waziri wetu Ummy kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanabaki salama, na sisi kama wadau wa maendeleo na wadau wakubwa katika nchi hii au katika taifa lolote lile, asasi za kiraia ni sekta inaitwa civil sector, ni sekta ya tatu katika taifa, tukiacha private sector na public sector. Sisi ni wadau wakubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukajifungia ndani tukaona serikali yetu inapambana yenyewe, wakati na sisi tuna uwezo wa kutafuta fedha na kuingia vijijini, mitaani na kusaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa hili. Lakini pia sisi tumekwenda mbali zaidi, tumeangalia pia na matokeo, impact ya uwepo wa gonjwa hili katika sekta zote. Chapisho letu hili limegusa makundi yote: walemavu, wazee, wanawake, watoto, watu wanaofanya kazi katika informal sector, wakimbizi, watu wa magerezani, sekta ya sheria, karibu makundi yote yameguziwa na mkakati huu na yatakwenda kuguswa na mkakati huu. Mkakati wetu huu unakwenda kwa mwaka mmoja kuanzia Mei tarehe 1 mpaka mwakani. Lengo ni kwamba tuangalie matatizo ya sasa hivi, lakini pia baadaye tuangalie matatizo yatakuwa yamejitokeza kutokana na COVID hii. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba serikali imekuwa na sisi, imetupokea, na tunaamini kabisa sasa kuanzia sasa hivi tutakuwa pamoja na tutatumia njia za kisasa na za kileo ambazo pia zitakwenda kutuepusha sisi wenyewe kama wanaazaki tusiwe wahanga.